Naona hapa na dharura ya kuongeza zaidi, kwa sababu tumepata mazuri matupu, lakini niwahusie tu, msiondoke hapa mkachezea usingizi. Usingizi ni rahma, usingizi ni adhabu, usingizi ni miujiza, usingizi ni afia. Leo tukazungumza usingizi, Ramadhani nzima itakwisha usingizi. Usingizi ni nusra. Kuna vitu vimenusuriwa kupitia usingizi. Mtume ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu. Wewe wafikiria alipokuwa yuwataka kutoka nyumbani kwake, yuenda kwenye pango, Mwenyezi Mungu ateremshe nini siku ile? Malaika washuke, arshi la, atateremsha usingizi tu, utamnusuru mtume. Ibilisi hajalala siku ile, akalala. Tosha, haina hoja kuleta malaika, kulete mazabania, kulete hamalatil arshi, waje wamnusuru mtume. Mwenyezi Mungu ana askari, katika askari wake ni usingizi. Ibilisi amejikakamua vilivyo na panga mkononi, na vijana 12 wameandawa na panga za kumeremeta. Mwenyezi Mungu analeta usingizi wake taratibu, panga zinashopoka mikononi na Ibilisi ya koroma na kidevu chake. Kitamaki Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwapita polepole yuenda zake, anawamagia michanga akisema, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Ibilisi akiinuka wana michanga kichwani, anambia jameni, amkeni, siku nzuri. Hakuna mtu umejuaje? Asema michanga kichwani na kulala likolala hakuna, ashatoka huyu. Usingizi ni nusra katika nusra ya Mwenyezi Mungu. Usingizi ni rahma katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Vijana wamelala katika pango, wamekodoa na macho, tena wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid. Mwenyezi Mungu ametumia kwa ismul fa'il, wasmul fa'ili yufidu thubuta wal istimrara. Ismul fa'il ikitajwa hujulishwa kitu kimethubutu. Ule mbwa naye basitun ni mwenye kunyoosha dhiraa zake, ametoa na macho ameyakodoa, na kumbe akoroma. Law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wala mlita minhum ru'ba, lao utatokea utaogopa wewe, si wao. Badala kwamba uwadhuru umetiwa kicho wewe, na wao wamelala hawana habari. Usingizi ni rahma katika rahma ya Mwenyezi Mungu. Usingizi ni afia jamaa, usingizi ni afia. Wale wenye kutafuna majani usiku kucha wakakesha, wacheni kufanya hivyo. Usingizi ni afia. Uweze kwenda kwa daktari akakuangalia akakwambia hulali usiku. Silali usiku, nimekuona. Amejuaje hulali usiku? Ule muundo wako, ukikosa usingizi, macho yako, afia yako, shikli yako, ile muundo wa mwili wako waonesha kwamba hulali wewe. Afya yako imezorota kwa sababu fulani, ima usiku unayavamia majani, unayatafuna mpaka asubuhi, au kwa kucheza karata, au kwa sababu nyingine. Usingizi ni afya katika afya kubwa. Leo kuna watu hutafuta tembe wameze walale, awaza container zitazama hazizami, awaza senti zake zitakuwa salama haziwi salama, awaza mambo yatakuwa mazuri hayatokuwa, mpaka ameze tembe alale. Kwa hivyo usingizi, maashara muslimin, ni afia na ni rehma kubwa sana. Ndio Mwenyezi Mungu akasema waja'alna al-laila waja'alna naumakum subata, kule kulala kwenu ni mapumziko makubwa katika maisha yenu, ni raha kubwa, ni kheri kubwa. Kwa hivyo usingizi, maashara muslimin, sitaki kuuzungumzia nikafanya muhadhara haula usingizi. Tutoke hapa tukiwa tuna mazuri tuliyopata min akhina alhabib Jaafar Sadiq ibn Said Muhammad bin Sharif Said al-Bidh, na tuliyopata kutoka kwa Al-Ahdali. Leo nina bahati, nilipokuwa niko Mahuru nilikaa baina ya masharifu na wanazuoni.
Nimekuja hapa pia nimekaa katikati ya wao, na alhamdulillah hii ni dalili kwamba wananipenda na nina nadhra yao, na inshallah taala basi na mimi wasinisahau kunishika mkono wakiingia peponi, na wasiponishika mkono mimi nitawashika mabega ili tuingie sete. Sitakubali waniwache kwa sababu tunawapenda na wanatupenda. Kwanza wanatupenda kisha twawapenda. Raha ni kupendwa alafu pende, usipende alafu kapendwa. Wa minal baliyati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghairak. Wa minal baliya, katika matatizo duniani, an tuhibba ni wewe kupenda, kumbe wa man tuhibbu yuhibbu ghairak, unaompenda mpenda mwingine. Wampenda Laila na Laila hakupendi wewe, ampenda mwingine, na ule apendwa naye hageuki kumwangalia nyuma. Ni msururu wa mapenzi na kila mmoja apenda. Amuru ala diyari diyari Laila. Mwenyezi Mungu inshallah tupe kheri. Mwenyezi Mungu ajalie kuja kwao ni kufungukiwa kwetu. Vile vile nitoe, nimefurahika leo hasa nilimshiria ndugu yangu Ustadh Mahmud akae katikati karibu na shekhe lake Ustadh Jaafar, ili kuonesha kwamba haya mambo yatoka kwao na sisi tuwatumikia kwa ijaza yao, kama alivyoeleza juzi Sharif Haddad kalifungua darasa hili kanikabidhi, Ustadh Muhammad alipita hapa kalikubali, na leo watoto wake ambao ni wanazuoni wetu wanapita, na mimi nikaona la nisibakie mimi nikafa kwenye maiki, nikawa utoa spika nikisinzia taabani, nimezeeka. Nikaona niwaandae vijana mapema watakaoweza kuiendesha mambo haya ili mimi nipitie pitie kuona yafanyika vipi. Alhamdulillah, ndugu yetu Mahmud Mustafa amelichukua darasa la Konzi takriban kama si mwaka wa 4 wa 6 huu darasa liendelea na twafurahika, liendelea kwa hali mzuri alhamdulillah, pamoja na kushirikiana na khiriji wa Kadiria wenzake. Kuna wengine wako humo ndani waniangalia wasema, ustadhi, usione tumevaa suruali na shati na sisi tuweza kuja huko pia tukatoa darsa. Tunao kina Abdul Qadir, Ustadh Abdul Qadir Yahya Kibwana wako hapa wamejificha ficha, lakini wako tayari kuja kuyafanya haya wakati wowote, na wengi tunao alhamdulillah. Mwenyezi Mungu abarikie na aitie kheri Kadiria yetu. Msomaji wetu Ustadh Abdallah wametufurahisha sana. Nilikuwa nakwambia hata al-maghrib waendelee mpaka magharibi, lakini Said Jafar akasema mimi sitonena leo, kaambia basi. Alikisoma alimwambia hata al-maghriba au hata al-maghribi pia niendelee mpaka magharibi, lakini nikakumbuka tupate maneno mazuri na saha kutoka kwa Asei Jaafar, nikamkunyiza nikamwambia basi, lakini hata al-ishaa hatuchoki na kusoma kwako na naghma zako na zile njia wazijua. Mwenyezi Mungu akubarikie. Tunaye ustadhi hapa mbele yetu pia ni msomi naye alhamdulillah, tuna wasomi 20 leo hapa, 20 wako hapa msikitini na wote ni wasomi, na tuna makhatibu 40 na wote ni makhatibu. Lakini kwa leo itoshe msomaji wetu Ustadh Abdullah pamoja na Said Jafar kwamba ndio aliotoa darsa, na Al-Habib Abdullah Al-Ahdali mwatosha kwa leo. Mwenyezi Mungu inshallah taala awape afya, awajalie da'wa zao zifaulu, na nyinyi mliohudhuria kuwasikiza basi Mwenyezi Mungu awape matulaba yenu inshallah taala, ajalie mazuri yote muyapate, hasa katika kumi hili ambalo ni kumi la maghfira. Mzee wetu Mwalimu Amir, Mwenyezi Mungu ampe umri. Mzee wetu Al-Qadhi As-Sabiq Sheikh Ali Mwizagu, Mwenyezi Mungu ampe umri sana. Katika wazee wanipendao sana ni huyo. Nakumbuka nilipougua miaka kama 10 iliyopita hapa, wakati ule nilikuwa Kongowea nikizimia zimia, sijui kulikuwa na nini, alikuwa anataka kwenda mbinguni ikawa bado. Basi katika watu waliotoka Konzi mpaka Kongowea kuja kuniangalia ni Sheikh Ali Mwizagu. Alikuja guu hatua mosi hatua pili mpaka nyumbani, haswa Kongowea. Tena wakati huo sijahama Nyali, niko Kongowea wakati huo. Ile Kongowea hiyo mwaijua tena, ilikuwa imezingirwa na mazingira sampuli sampuli, lakini alikuja kunitembelea. Sisemi wengine hawakuja hawanipendi, la, wananipenda, lakini inaonekana aliakilishwa yeye. Kina Sheikh Ali Basumeri wao huniamkua kwa mpesa wao, mara utaona mpesa zaingia mara, basi zote ni kheri hizo. Mwenyezi Mungu azibarikie, atie kheri inshallah, atupe mahaba, atujalie tuingie peponi bighairi hisabu inshallah.